صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Leo maudhui yetu yatazungumzia urongo na sampuli za urongo. Tukizungumza sampuli, yani aina za urongo, ubaya wa urongo, aina za urongo. Nikiamaanisha aina ya urongo, urongo ambao kwamba ni haramu, urongo ambao kwamba ni lazima. Saa ingine ni lazima useme urongo, lazima. La ukasema kweli utapata madhambi, pia tutakuelezea leo. Na urongo ambao kwamba ni mubaha, umeruhusiwa. Kwa hiyo urongo tutapata kuna aina tatu, ambao ni haramu, na haramu una gredi tofauti. Kuna ule grade A, manake ni ndo mbaya zaidi. Kisha kuna grade B, ni mbaya lakini si kama huu. Alafu kuna na urongo ambao kwamba ni lazima kwa mtu azungumze urongo. Alafu watatu, urongo ambao umeruhusiwa, waweza kusema urongo. Kabla ya kuingia kuelezea aina za urongo, kwa nini tukachagua kuizungumzia mada kama hini? Limadha alkadhib? Kwa nini tuzungumzie mada ya urongo? Ingawa pia kuna mada tutahitaji tuelezee asbabul hamila ala alkadhib, sababu za kumfanya mtu kuzungumza urongo. Manake kuna mambo ndio humfanya mtu mpaka azungumze urongo. Hiyo tutakuja tuizungumzie mada yake. Ukimwona mtu mrongo ujue ana moja katika hili. Lakini leo tutataka tuzungumzie urongo ni nini? Maana saa nyingine mtu unaweza kumwambia mtu, wa bwana wewe wazungumza urongo. Ukimuulize mwenyewe, nipe taarifa ya neno la urongo. Wenye ilmu almantiki watuambia alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Siku zote ukihukumu kitu ni maana wewe tayari una picha yake katika akili yako. Pale unaposema kwamba wataka kula pilipili, hakula uangalie kama hutoharisha, ni maana kwamba wewe pilipili ushaijua katika akili yako. Ingawa pengine wewe pilipili umelisikia neno la pilipili ukasawirisha ni msahala. Tupo, ingawa ile taswiri ni makosa, pilipili haiharishi, harishao ni msahala, au sio? Lakini wewe umesawirisha kuwa pilipili ni kitu kila ufanya nini? Kwa hiyo ushasawirisha ndio ukatoa nini? Hukumu. Wengi katika sisi hutoa hukumu ukasema, ah, huyu mrongo au umesema urongo, lakini lau ukamuuliza nini urongo, urongo ni kitu gani, pengine hajui. Kwa hiyo kabla hujakihukumu kitu ni muhimu uwe na sura yake, uwe na picha yake, maelezo yake katika ubongo. Yoyote ule unamuona anayetoa hukumu ya kitu ashakiswawiri. Sasa ima ile sura huwa ni hakika, yani vile alivyohisi yeye kwamba kitu kadhaa ni kadhaa, ikikawa ndivyo. Ni kama nikupe mfano ambao kwamba asaid, mfano ulioenea.
Wengi katika ambao hawajaoa na wengi ambao hawajaolewa, sura yake ye huona kuoa ni upambiwe, ulale na mke kitandani, basi. Ye ona hafikirii kwamba kuoa kuna kukosana, kuna siku ataka jambo yeye hataki, kuna siku utamwambia neno hatolifurahikia, kuna siku atakwambia neno. Hakuna picha hini, picha nyingi, kwa sababu yeye kuoa ni nini? Alimuona mtu amepita na mkewe ameipamba, nena una raha ule, basi yeye ashafikiria hilo kwamba wale watokapo hapo mpaka wakaingia kitandani, yeye ndo ameshaifikiria sura ndio kuoa. Pale anapooa akenda akakuta kumbe kuna sasa kuna na majukumu, bwana usichelewe usiku kuja nyumbani, wewe sasa maskani yako iwe ni nyumbani kwako, wewe kitu kikubwa ambacho utakukithamini ni nyumba yako, hivi na hivi hivi. Ngejua singeingia, ngejua singeingia. Manake wenye hikma watuambia, barobaro yoyote ukimuona ukamuuliza tatizo kubwa ulonalo wewe ni nini, akwambia mimi tatizo kubwa nilonalo kwamba sina mke. Kisha watafute mabarobaro wote walooa waulize tatizo kubwa nyinyi mlonalo nini, atakwambia tatizo kubwa kwetu sisi ni mke. Sasa lile lile lilokuwa kabla lilikuwa ni tatizo, sasa limerudi limekuwa nalo pia lile tatizo alilokuwa hana. Kwa nini iwe namna hiyo? Kwa sababu hana sura mutakamila, hana ile picha ya hakika kuhusu ndoa. Kwa hiyo usikihukumu kitu kabla hujawa na taarifa yake kamili. Seme wewe wasema urongo, au waweza kumsingizia mtu ule bwana mrongo sana. Lau ukaulizwa ni nini maana ya urongo, huwezi kutupa picha kamili kuhusu urongo. Urongo, tumeichagua hii mada kwa kuwa ndio yenye kuleta matatizo makubwa katika jamii, na tumeuzoea mpaka ikawa hatuwezi kuishi hata maisha yetu twaishi kiurongo urongo. Na kuna tofauti ya urongo na unafiki. Kuna tofauti ya urongo na unafiki. Sema katika alama za mnafiki ni kuwa mrongo, lakini si katika alama za mrongo kuwa mnafiki, kwa sababu taarifa ya mnafiki ni kitu mbali na taarifa ya mrongo ni kitu mbali. Sema tu urongo ni pati katika alama ya nini? Unafiki. Tufahamu, usisikie urongo kama mtu mnafiki huyu bwana anapenda sana kusema urongo. Yaani kwa kusema urongo ushampandisha daraja ukamfanya nani? Mnafiki. La, ni makosa sana, ni makosa. Ndio pale nikasema alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, unapokihukumu kitu ni alama kuwa ushakipatia sura. Wewe wamwambia mtu mnafiki huyu, maana hata unafiki hujui taarifa yake. Kisha tukikuuliza huo unafiki unaokusudia wewe, waukusudia unafiki gani? Kwa sababu katika Qur'ani kuna unafiki sampuli mbili sisi tumeelezewa. Kuna unafiki wa itikadi na kuna unafiki wa vitendo. Hii ni unafiki sampuli tofauti tofauti. Kuna unafiki wale wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, akiwa na Waislamu mimi ni Muislamu. Wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sisi bwana wale huwateza shere, mi huenda msikitini pale mpate tende tu, sina haja ya kuswali. Mi huenda mpate kualikwa kufuturu, sina haja ya futari. Yani ile ibada sio malengo. Malengo ni kudanganya watu, kuonesha uko na wao, kuonesha na yeye Muislamu, kumbe yeye huwapangia mambo kinyume cha Waislamu. Hutukua habari kwa Waislamu za Waislamu, akaenda kuwapekea wale ambao kwamba itikadi yake anaamini kwamba hawa ndio ni sawa. Hunu ni unafiki mbali. Kisha kuna unafiki ule akizungumza huzungumza urongo, akiahidi hatekelezi ahadi, akiaminiwa hatekelezi uaminifu. Huyu siye mnafiki ule. Huyu imani yake sawa sawa, lakini ana problem tu katika ile imani yataka mualaja. Ule asli haamini Uislamu, you are act kama Muislamu lakini hauamini. Qalu inna ma'akum, sisi mimi haswa si katika Muislamu. Yani ule mnafiki yule asema mimi si Muislamu, inna ma nahnu mustahzi'un, twawatezea shere tu, ni shere tu kwenda kuwadanganya, mimi siko katika Uislamu.
Kwa hiyo hawa ni wanafiki tofauti. Usije wewe hatari yako ukaenda ukamwambia mtu akakwambia wewe ndio wale waliosema Mwenyezi Mungu wa idha laqul ladhina amanu. La, huyu asli hana imani, huyu asli si Muislamu, huyu ni huyu kwa Mwenyezi Mungu. Yule ambaye kwamba hajasilimu adhabu yake ni ndogo kuliko huyu. Hawa ndio wale waliosema Mwenyezi Mungu innal munafiqina fi darakil asfali minan nar au fi darkil asfali minan nar. Ni huyu mnafiki wa itikadi. Sasa sisi kwa kukosa taarifa ya kitu moja kwa moja tukipa hukumu, akukoseao akuendeao kinyume, moja kwa moja mnafiki. Tena ukiuliza mnafiki, mnafiki kivipi? Ah, hawa ndio wa idha laqul ladhina amanu, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wewe umepasua kwenye moyo wako moyo wake ukajua kwamba huyu ni wa idha laqul ladhina amanu. Angalia jambo la unafiki lilikuwa ni baya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuelezea sahaba mmoja tu, bwana fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki, fulani ni... Lakini usiwaelezee watu, jua tu kwamba hawa watu ni wanafiki. Kwa nini? Sababu hataki watu wahukumiane, watu wahukumiane kabisa, haitakiwi. Na ndipo yule mmoja alipomhukumu, aliposema ya Rasulullah innahu munafiq, wakati wa mtume ataka kwenda kuftahi Maka, alisema habari isifanye nini, isitoke, hakuna mtu kuzungumzia. Sasa bwana mmoja, sahaba mmoja, akawa ana mali yake kule Maka, ana jamaa zake, akaandika barua, bwana, habari mwajua habari iliyoko, Muhammad yao na jeshi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuaja na jeshi lake, na hakuna la qibala lakum biha, hakuna weza kulikabili hilo jeshi, na maana likiingia hilo kumaliza maliza hilo. Kwa hiyo tafuteni mahala mwende mukaisite mali yenu, zengeni mahala muyahifadhi. Akachukua ile barua akamkodisha mwanamke, akampa, akamwambia fanya bidii hii barua isionekane, fanya vovote hii barua isipatikane. Hakuna mtu hodari kutumika kama mwanamke. Mwanamke akiamua kukutumikia hatari sana. Ule mwanamke akamwambia sawa, lakini utabidi unipe ujira mkubwa sana. Akamwambia sawa, usijali, mimi nitakupa utakacho, wewe hakikisha hii barua. Akamwambia nipe. Yule mwanamke akatoka enda kuipeleka ile barua. Mtume swalla sallam akaeletewa habari, akamuita Sayyidina Ali na mwenzake, akamwambia nendeni mahala fulani, kuna mti mutamkuta mwanamke huyo. Mwanamke amepewa barua kuipeleka Maka, mwambie awape hiyo barua. Sayyidina Ali wakatoka wakaenda mpaka wakafika pale hiyo sehemu aliowekezwa na Mtume swalla sallam. Angalia GPS ya uhakika hiyo, sio hizi zetu mara wa hakuna. Pale pale walipoambiwa huyu mwanamke, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ha, tupe hiyo barua uliopewa kuipeka Maka. Ha, mimi sina barua. Haiwezekani. Yaani Mtume atuambie wewe una barua, kisha wewe utuambie mimi sina barua. Yaani pekesheni. So hiyo tena mtu akiwa pekesheni hakuna neno. Ndio angalieni. Ingia nyumbani. Hoyo ndio hatari hoyo. Ah, Sayyidina Ali wakamwangalia ile sehemu, angalia, angalia. Yaani zile sehemu ambazo kwamba za dhahiri dhahiri, akaonesha mwanamke hakuna kitu. Sayyidina Ali akamwambia haiwezekani bwana. Mtume hawezi kututuma kwa bahati nasibu kwako wewe. Wallahi tutakuvua nguo tukufungue sehemu moja baada ya moja, lakini na barua lazima tutaipata. Usipotupa barua wallahi tutakuvua nguo. Mwanamke akaona he, akafungua nyele namna hii papa, akaitoa hii hapa. Mwanamke akashangaa, hii barua mimi aliponipa hakuna yoyote. Kuwaje kuwaje hii barua mpaka ikajulikana? Akamwambia Sayyidina Ali, kwa nini wewe ukawa una uaminifu namna hiyo kwamba lazima mimi niwe na barua? Akanambia haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam atutoe Madina tuje mpaka sehemu kama hini, atulekeze kwamba mtamkuta mwanamke sehemu fulani kwenye mti fulani, ana barua amepewa kupeleka Maka, kisha iwe ati wewe tumekuja kumbe bahati mbaya, sore, kama wafanyavyo serikali nyingine, huja wakakuadhibu kisha samani, wrong information. Hakuna.
Hakuna. Maanake saa ingine mtu hupanga tu akutese, au amepewa senti, bwana nitesea fulani, kwa nia kwamba sema ni gaidi, sema ni nini, ule kitana mwisho wa kuisha, samani wrong information. Yani wewe umeniadhibu za kuniadhibu kisha wrong information. Bana mimi hata nikuadhibu kwa wrong information. Sio ulikuja ukaniadhibu mimi kwamba ni wrong information. Sasa hiyo wrong information kwangu na mimi ni kuadhibu, na wewe ni wrong information ulioitoa kwa mimi kuadhibu kwa wrong information. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa hakuna hilo. Barua ikaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ya Rasulullah, Sayyidina Umar huko. Barua yaonekana imeandikwa kutoka kwa fulani iende kwa fulani. Ya Rasulullah, fulani simuoni ila ni mnafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la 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 ya Umar, la ya Umar, innahu badriyun. Si mnafiki bwana, amewahi kuhudhuria zita za Badri na mimi. Wewe vipi wamhukumu mtu ni mnafiki? Angalia mawaqif. Amefanya jambo la khalifu, jambo liko open la khalifu mabda, la khalifu mpangilio aliotangaza Mtume swalla sallam. Jamanini, musitoe information yoyote kuhusu safari yangu ya kwenda kuiftahi Maka. Mtu ende atoe information, amekhalifu akukhalifu? Lakini Mtume akataza usimhukumu yula kuwa yeye amefanya kinyume na maelekezo yangu, usimhukumu kuwa yeye ni nani? Mnafiki. Wewe yeo ni mtu ametoa information ya kinyume tu ya siasa, tayari ushamhukumu mnafiki. La haula wala quwwata illa billah. Huyu amekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi tuna mushkil anayekhalifu amri ya Mtume amekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam afunga, amwambia hufai kumwita mnafiki, hufai. Wewe vipi leo mimi na wewe kwa kitu kidogo kwa haraka tushahukumu fulani, yule mnafiki na wewe humjui? Hatari jamanini, hatari. Sasa urongo pia utasikia, wewe na umsikiliza yule yule mrongo. La haula wala quwwata illa billah. Na Waarabu wasema, wanamsemo wasema qad yasduqul kadhub, henda mrongo siku mwana naye akakwambia kweli. Ni kweli mtu mrongo ubaya wake kila akikwambia bwana ule asijakanitesa, mara nyingi amenitia, yani amenitia choo cha kike. Unaambia jambo ni kende ikawa sivyo, kumbe mara hii ikawa nini? Ni kweli, ni kweli. Sasa urongo ni nini? Alkadhibu huwa alikhbaru bikhilafi alwaqi'i, ni kuzungumza kinyume na namna matukio yalivyo, kinyume na yale maelezo unayoyatoa, iwe maelezo ni kinyume na wewe waelezea jambo kinyume na vile hakikatul amri ilivyo. Ukweli ni hivi, wewe uelezee hivi. Jana hakuja na kumbe jana alikuja. Hiyo tutaita sisi nini? Ni urongo. Yoyote atakayekuelezea maelezo yoyote sawa, miskini pengine yeye haitakidi, wajua saa ingine waweza kuzungumza ikawa wewe uzungumzavo jana alikuweko darasani, kwa kuwa wewe ulimfananisha fulani kwamba ndiye fulani, lakini kumbe siye. Wewe uko kule umeketi, ukamwona mtu kwa mbali kule, fulani leo ankuja darasani. Ulipokwenda mahala ukauliziwa, bwana fulani alikuweko? Alikuweko. Wewe kuelezea katika waqi, wewe katika tasawuri wako kwamba yule uliomuona ni nani? Ni fulani, sawa. Kumbe ule uliomuona siye, wewe ukaelezea amekwenda, mara ametokea yule bwana, nasikia leo ulikuwa darasani Shibu leo, mimi ndo naanza kuingia, mbona fulani ameniambia ulikuweko? Umekuwa hunena urongo siku hizi. Sisi tutasema urongo ameelezea, lakini je, huu urongo hunu wahesabiwa vipi katika sharia? Tutakuja tukuelezee. Lakini hii yatabikiana kuambiwa kwamba habari aliyoelezea ni habari ya urongo. Tupo hapa. Yeye miskini hakusema kwamba hakusudia urongo, lakini ile habari ile aloielezea ni kweli ni urongo? Nafikiri hamjanifahamu hapa. Sikize vizuri sana. Urongo ni kuelezea jambo kinyume ilivyo, hata kama miskini wewe hukukusudia kwamba wewe wasema urongo, wewe walikuwa wasema wajua ndivyo ilivyo. Nikupe mfano ambao kwamba waweza kufahamu kwa rahisi zaidi.
Bwana, mtu akuuliza, bwana, sisi tulialikwa tarehe ngapi? Kaambia bwana, sisi tumealikwa tarehe leo ni tarehe ngapi kizungu? Ha? Ramadhani watu ishikia tarehe kinguvu, manake wataka kujua tarehe ya kuisha. Ntabu Ramadhani ukampata mtu akamwambia hata sijui kama leo ngapi kufunga. Tarehe 21. Sasa sisi tulialikwa lini? Ukamwambia sisi tulialikwa tarehe 24. 24. Kumbe hamkualikwa tarehe 24, mumealikwa tarehe 25. Sasa ile information aliyoitoa yeye miskini kumbe alisikia ni tarehe 24, na hakikatul amri mumealikwa tarehe 20 na ngapi? Tarehe 20 na ngapi? 25. Kuna faida gani yeye kualikwa tarehe 25 anene tarehe 24? Hakuna faida yote, lakini yeye amedangamanikiwa baina 25 na 24, si ndio? Lakini sisi tutasema vile kusema tarehe 24 na ni 25, ile habari ni urongo. Ingawa sasa urongo hunu una madhambi hauna. Mimi hatujaja katika kusema ni urongo gani una madhambi. Mimi niko katika kukupa frame ya ni nini urongo. Bas ujue ni nini urongo. Lolote utakalokuelezea ikawa ni kinyume na maelezeo ambayo kwamba wewe elezea, hilo lafaa kuitwa ni nini? Ni urongo. Lakini kuwa ni urongo mbaya, ni urongo mzuri, ni urongo, mwanzo jua ule urongo ni nini. Nafikiri hapa tumefahamu. Tumechagua mada ya kusema urongo ni kuwa ni jambo watu huliona ni pesi sana, lakini ni jambo zito sana katika dini na ni jambo hatari sana katika Uislamu. Urongo ni kinyume cha ukweli. Ukweli ni kuelezea jambo la tabikiana, la afikiana na yale matukio unayoyaelezea. Urongo ni daraja tofauti tofauti. Daraja kubwa ni kumsingizia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumzulia, sisema kuzua, ni kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba au kadhaba biayatihi innahu la yuflihu adh-dhalimun. Ni upi mrongo zaidi? Manake jawabu hakuna. Kuliko zaidi ya yule ambaye kwamba iftara ala Allahi alkadhiba, amemzulia Mwenyezi Mungu urongo, kusema Mwenyezi Mungu amesema kadhaa na hakusema, Mwenyezi Mungu amenifanyisha kadhaa na hakufanyisha. Na moja katika ubaya wa urongo wa kumzulia Mwenyezi Mungu ni kudai umeota na hukuota. Tunataka tujue hakuna anayejiotesha. Kama ni kuota huwezi kujiotesha. Kila mtu hufanya nini? Hufanya nini? Huoteshwa. Na anayeotesha ni nani? Allah. Kwa hiyo ni moja katika kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umwambie mtu jana bwana mimi ninaota kadhaa na kadhaa na hukuota chochote. Na kuna watu wana tabia hiyo. Hunu ni urongo mbaya, hunu ni kumzulia Mwenyezi Mungu, kwa sababu wasema jana mimi Mwenyezi Mungu amenifanyisha amenionyesha kadhaa kadhaa na Mungu hakukuonesha. Hata nakumbuka kiswa, kuna mke alikuwa akimwambia mume wake kila siku, mume wangu nataka kuna mabuibui mazuri yameingia pale 10,000, sio kama yako tena 10,000, siku hizi itakuwa ni 20 kwenda mbele. 10,000. Mke wangu, shuga la 10,000 lina mbawa hilo, lina AC ndani. Mwambia ndo mashuga mazuri. Mwambia inshallah takununulia, sijali. Basi kila siku mtiriri, kila siku mtiriri. Siku ule mke akamwambia, mume wangu, jana ninaota ushanunulia lile shuga. Mume akamwambia inshallah kesho utaota umelivaa. Si ushaota umekununulia? Sasa subiri kutakuota. Umeona? Yani ameona ndia ya kufanya ni kuwa yeye ati ameota. Hata kuna bwana mmoja alimuilia wali mmoja katika aulia illa, akamwambia bwana, nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia unipe na mimi shilingi 1000. Ule bwana akamwambia, ajabu, kwa nini umuote wewe? Mimi na mtume hatuna zita, kwa nini akwambia wewe? Asi akanambia mimi moja kwa moja. Sasa akia amwambie ya Rasulullah, ye hana zita na wewe, huna haja kupitia kwako, akwambie aje kwangu tu direct, mitakupa. Haina haja ya nini uniote mimi?
Yani wewe ati yeye ameota ae kwangu, mwate mtume ae kwangu moja kwa moja, ingawa saa ingine hutokea, lakini wewe utajua tu hizi ni mbinu na njama, haifai. Ni kitu kibaya sana kuzungumzia ndoto na wewe hukuiota, ni kitu kibaya sana kweli. Ndoto ina mazingatio katika Uislamu, ndoto imepewa kipaumbele katika Uislamu. Dhahabatin nubuwa wa baqiyatil mubashirat. Mtume swalla sallam asema utume umeshaondoka, hakuna tena, mimi ndio mwisho. Wabaqiyatil mubashirat, zilobakia sasa ni zitu za kubashiriana, kupeana hope, kupeana tamaa nzuri. Masahaba wakamuuliza, wamal mubashiratu ya Rasulullah, ni zitu gani za kupeana bishara? Akasema ru'ya saliha yaraha almumin au tura lahu, ni ndoto njema huiona mwenyewe mumin au huotewa na mtu, we mwenyewe ukaota au ukaotewa. Lakini mara nyingi nikupe kaida, kiasi cha mazungumzo unavyozungumza wewe ndio kiasi cha ndoto unayoiota wewe. Ukiwa mazungumzo yako sana ni ya ukweli na ndoto zako ni za kweli. Ikiwa mazungumzo yako wewe kila ukizungumza mi kwa kupanga panga watu na ndoto zako pia hukupanga panga. Usio ukaota kwamba kuna mahala fulani kuna wali ukasubuhi ukainuka kana nenda huko, kama vile udanganyavyo watu, utakuwa hakuna chochote. Vile unavozungumza mara nyingi ndivyo unavoota. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatwambia kwamba kuna wakati ndoto mara nyingi ndo huwa kweli. Asdaqu ru'ya fi sahar, ndoto iliyokuwa kweli zaidi ni ile ndoto unayoiota wakati wa kula daku, zile time za ambazo huliwa daku, sio ulapo wewe. Wengine daku la saa 4, kwambia mimi nikilala kisha moja kwa moja. Ile time ambayo kwamba kawaida ndio ya kuliwa daku kwenye saa hizi, pale ndio ndoto. Pia ina kaida ndoto kwamba mara nyingi kile kitu ambacho kwamba kilikuwa out of mind, out of sight, ukikiota ndoto tutataka kiwe tafsiri kuwaje kuwaje. Mathalan wewe alikuwa kwa hata hufikiri kuwa wewe Maka, huna, lakini wote uko Maka, tutataka tujue tafsiri yake nini. Lakini wewe siku zote tamani kwenda Maka tu, lazima utaota. Au tamani kuwa tajiri, tamani kuwa tajiri, siku hiyo ukaota kwamba ndio umeteuliwa rais wa Kenya. Usiwe na haja kunilia, ni kitu mwenyewe akitamani. La, mimi hata sifikiri kuwa MCA. Kwa nini nimeota mimi ndio rais? Ndio tuku usikwambii ndo kwamba ndo kwangu mimi si kufasiri. Maana ukitaka kushughulishwa siku hizi kuwa na kazi mbili, ya kutoa watu majini, wewe utakuwa utashughulika kushinda madaktari, na kazi ya kufasiri ndoto. Hata kuna mwenye filosofa mmoja azungumza asema, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhalifa kulikuwa hakujulikani ni upi mwenye kufasiri ndoto, kwa sababu umma ulikuwa mato. Lakini sasa mufasirina weangalia zitabu za wenye kufasiri ndoto tele. Kwa sababu nini? Umma umefanya nini? Umma umefanya nini? Kuna ota wakiwa mato. Maana kuwa huota sana kwamba umma hufanya nini? Hulala, au sio? Ndio, sio? Zamani ilikuwa hakuna wafasiri ndoto kwa sababu umma wote ulikuwa mato. Kwa hiyo hakuna tajia kufasiriwa ndoto kwa sababu hawana time ya kuota. Lakini sasa kila mmoja yeye ulele ahitajia time zote ulele, lazima ataota. Kila mmoja ahitajia wenye kufasiri ndoto. We ukiona kitu kimekithiri, uyue ndio watu wakihitajia. Ukiona kila mmoja usomea udaktari kwamba wagonjwa ni wengi. Ukiona kila mmoja usomea biashara, jua kwamba biashara ndio nyingi. Kwa hiyo watu mara nyingi henda na vile hali ilivyo. Kwa hiyo urongo mbaya wa kwanza ni kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahadhari na kumzulia. Na katika mfano wa kumzulia ni kudai ndoto na wewe hukuota. Kadhalika au kadhaba biayatihi, akazikanusha aya za Qur'ani. Sema bwana, hayo maneno si kweli. Hilo jambo haliingiliki akilini, madamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelinena. Sema mimi sijaweza kufahamu maksudio ya malengo na hii aya imenitia mushkili, lakini haiwezi kuwa hii aya si kweli, kwa sababu maadamu yatokamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima iwe ni hakika.
Urongo wa pili, alkadhibu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya urongo mbaya wa kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni urongo wa kumzulia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Na hii hadithi nataka isikilizwe kwa makini. Man kadhaba alayya, yoyote atakayekunizulia mimi, haifai kumzulia Mtume, sawa ni kwa maslahi, sawa ni kwa uharibifu. Manake kuna wengine wakwambia mimi hadithi imenena kadhaba alayya, sio man kadhaba lahu. Wajua kuna saa ingine kusema urongo ikawa ni ubaya kwangu mimi, kuna na kusema urongo ikawa ni kwa uzuri juu langu mimi, au sio? Mathalan, mtu ameulizwa yule fulani ni vipi, akasema tena juzi juzi bwana alikuja kwangu, yalilia shida, ana haja, ana dhiki, hata hajui Idi ataipanga vipi, na hakuja ule bwana akatoa senti akampelekea. Ni ule urongo maslahi kwako, si maslahi ha? Lakini sisi tutasema ni urongo. Kwa hiyo mtu mathalan amemuona mtu hulewa mtana wa Ramadhani, akampatikia hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yoyote mwenye kulewa mtana wa Ramadhani, basi mtu kama huyo ataingia motoni na Karun na Haman na Firaun. Rawahu Muslim. Kuna hadithi hiyo, basi silewi tena. Ni maslahi yule kuwa ameata tembo, si maslahi? Lakini tunakwambia haifai, ni haramu ku create hadithi hata kama kwa ajili ya maslahi, haifai, haifai. Sasa Mtume swalla sallam asema man kadhaba alayya, yani mwenye kusema, mwenye kunizulia urongo, kwa maana alayya itakuwa ni ubaya kwangu mimi. Ukigeuza hii hadithi kwamba mwenye kuzua urongo ikawa ni uzuri kwangu mimi, itakuwa hakuna makosa, si ndio? Si yataka hivyo? Mtu akasema yoyote atakaye kusema urongo ikawa ni tusi kwangu mimi, mimi na yeye hoyo hatutopambana. Kinyume itakuwa mwenye kusema urongo ikawa ni sifa kwangu mimi, mimi na yeye hoyo tuko pamoja, au sio? Wajua katika neno lolote unalolizungumza kuna vitu viwili, kuna mantuki na mafhumi. Kuna mantuki na mafhumi. Kuna neno lile ambalo kwamba lafahamika kwenye ile sentence, kwenye ile word. Kuna na neno automatically lafahamika kinyume ilobeba ile word. Unaposema mimi huwa sipendi kutembea usiku, tushafahamu kwamba wewe wapenda kutembea. Haina haja kusema naje mtana. Wewe fahamu tu katika mafhumu ya hilo neno. Umenifahamu? Hii yaitwa mantuki na mafhumi. Mimi sili mathalan, mimi sili samaki wa kufa. Tumeshajua katika mantuki, mimi hula samaki wa kutindwa. Bora wewe tutakuletea hayo tinde mwenyewe. Mimi sili samaki wa kukausha, manake haling'onda, manake samaki wa witi yeye hula, huwa huna haja tena kuulizia. Sasa Mtume swalla sallam atuambia kwamba yoyote mwenye kuzungumza urongo ikawa urongo ule ni mbaya kwangu mimi, ajiandae makalio yake wapi? Motoni. Je, hii ni mantuki. Mafhumi ya hii hadithi, akiwa atazua urongo ikawa urongo ule ni mzuri, ni uzuri kwake yeye Mtume, hana makosa? La, anayo pia makosa. Tumefahamu? Tumefahamu hapa. Kwa hiyo kuzua urongo, sawa iwe ule urongo ni kwa maslahi au kwa mafsad, hufai kumkataza mtoto wako, hufai kumkataza mke wako kwa kupitia urongo. Mbe bwana, ni haramu bwana. Hata Mtume swalla sallam amesema la. Ni kama yule aliyokwenda kwa Harun Rashid. Harun Rashid ilikuwa ni mfalme. Harun Rashid kisha ni mfalme alotawala ulimwengu. Katika wafalume walotawala ulimwengu ni wanne, wawili walikuwa si Waislamu, wawili Waislamu. Waislamu ni wa kwanza ni Nabii Allah Suleiman, wa pili ni Harun Rashid. Harun Rashid alikipenda sana kufuga ndiwa, kuyea. Sisi unena kuyea, sisi kwetu hakututumii kilima cha kufuga.
Kuyea ndiwa au kwa watumia lugha ya kufuga, haya kufuga ndiwa. Kama sasa kuna watu hufuga ndiwa, ukaona mindiwa siku hizi imetoka sampuli sampuli, sisi ya Kichina. Maana si mimi sikuwahi kuja ndani mwangu kuona ndiwa ale ndiwa mwao na rangi karibu 4. Wa China atakuwa hatari. Ndiwa uzanywa mmoja karibia ndiwa 5,000 na la haula wala quwwata. Basi umuone tu ule ndiwa, hakuetei mayai kwamba utachemsha wala, basi aweko tu umuone. Sasa Harun Rashid alikuwa apenda sana mambo kufuga ndiwa. Sasa kuna mmoja akaenda akamtembelea, wajua wewe mashekhe wengine hasa akiwa hakusoma, akaenda kwa mtu tajiri, akimwona na yambo atataka kumpatikia aya na hadithi kumsifu ili akitoka atoke mzuri mzuri. Ule bwana akatunga hadithi hapo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena biisnadi, mmemsikia fulani na yeye kumsikia fulani na yeye amempokea fulani, an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal, mwenye kufuga ndiwa atakuwa na yeye mabega husongamana katika kuingia peponi. He, andiwa. Harun Rashidi akaona hawa ni wale ulama usu, yani yeye huipende hata kunisifu mimi kwamba mimi hufuga ndiwa. Aliamrisha siku hiyo hiyo kila mtu aje kutukua ndiwa watinde waliwe. Kaona mimi kwa sababisha watu kumzulia mtume urongo. Yani wewe kwa tamaa ya pesa hukujali mpaka ukaitengeza hadithi kwa juu. Kwa hiyo kuna watu namna hiyo, aweza tena pengine nasallallahu salama wa talafi, aweza kutia kwenye mistari ya kumtongoza mwanamke akatia na hadithi. Watu wengine hawaogopi bwana. Hakuna kitu kibaya kama kuangalia maslahi. Maslahi ni kitu, au hawa. Hawa ni kitu kibaya sana. Waweza kuzua lolote wewe. Ndio kaona hapa mwanzo tumesema kumzulia Mungu. Hebu fikiria mtu waje akawajeuri mpaka awemzulie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maslah ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo kitu cha pili ni kumzulia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haifai kuizulia hadithi, kuizua. Lakini hapa samahani, mtabidi nisimame kidogo. Tunaposikia hadithi hii imezuliwa Mtume, hadithi hii haikuzuliwa Mtume. Ukweli wa mambo, sisi tumefuata wale walioelezea hadithi. Manake huyu amemsikia huyu. Wajua hadithi ni kama Qur'ani, mwanzo zilikuwa hazikukusanywa na hadithi zilichelewa kukusanywa. Sasa ni sisi tu kuwaamini masahaba, kwa sababu Mtume hakusema fulani ana ruhusa kuzungumzia kuhusu mimi, fulani hana ruhusa kuzungumzia kuhusu mimi. Sasa ni wale masahaba, sisi tu tumetukua kwamba masahaba ni wacha Mungu, kwa sababu Mtume amesema khairul quruni karni, hawa ndio bora katika watakao kuishi katika hii ardhi. Karni iliyokuwa bora, yani watu ambao kwamba ni wazuri ni hawa watu ambao naishi na mimi, sababu mimi ndio mzuri. Kwa hiyo wanaoishi na mimi ndio walioniamini mimi, hawa ndio watu wazuri. Lakini wao wale maswahaba wakaenda wakawaelezea wengine. Na siku zote kuna tabia, wewe ukielezea jambo ni nadira kumpata mtu naye akaelezea copy paste, ima atazidisha au atapunguza. Na ndio Mtume swalla sallam alipoelezea katika hadithi alielezea clear, faruba mustami'in au amina sami'i. Asema Mtume swalla sallam, mwenye kusikia hadithi kwangu mimi na yeye aifikishe kwa wengine. Henda ule utakao kwenda kumuelezea akawa yeye ataifahamu maana zaidi kuliko wewe ulioisikia. Sengine mtu aweza kaja akakuelezea, bwana leo fulani ninasikia darasani mtu akasema kadhaa kadhaa, kumbe bwana yafaa. Ukamwambia bwana, ungao umesikia hivyo umefahamu makosa. Yeye hakuweko, lakini wewe ulipokwenda kumuelezea akakufahamisha zaidi ya wewe uliokuweko, au haitokei haya? Kwa hiyo Mtume swalla sallam akatwambia, henda yule anayepelekewa ile hadithi akawa yeye ameifahamu zaidi kuliko wewe ulioisikia haswa kwangu mimi. Rahimallahu mra'an sami'a minni maqalan fawa'aha kama sami'a, mwanzo akayaelewa, kajaribu kuelewa ndivyo hivi, kisha akayapeleka. Mwenyezi Mungu amrehemu huyo. Kisha ndo akatwambia henda ule Alopelekewa akawa amesikia, amefahamu zaidi kuliko wewe ulioyasikia. Sasa masahaba wao walipeleka, na hapa ndipo utapata hadithi moja, hapa mtume aelezea hivi, hapa mtume aelezea hivi. Sababu ni kama mimi natoa darasa, kuna mmoja jana alikuja, leo hakuja, mwingine jana hakuja, leo amekuja. Kuna jambo nilielezea jana, leo nikalielezea pengine kwa upana zaidi au kwa upungufu zaidi. Huyu akatukua ni hivi, yule akatukua ni hivi. Ndivyo maelezo utakapokupata ukasikia, mbona wengine utuambia kutawadha kuosha mara tatu tatu, mara wengine utuambia kutawadha kuosha mara mbili, mara wengine utuambia kutawadha, si tushike ipi sasa? Ni kwamba Mtume swalla sallam kuna siku aliwaambia watu mkitawadha osheni mara tatu. Siku nyingine akaenda kaelezea mahala ambako kwamba wewe ulikuwa huko, mukitawadha hata mara mbili hutosha. Siku nyingine akaenda kaelezea mahala ukitawadha hata mara moja. Huyu si mimi nimeelezea hapa, wale masahaba, huyu yuko Mshomoroni, atawaelezea watu wa Mshomoroni siku ile aliohudhuria yeye darasa, ataelezea yale aliyosikia yeye, au sio? Huyu uko Changamwe, taelezea yale siku ya yeye huko. Huyu uko Likoni, taelezea yeye siku ile ile huko. Sasa Walikoni hawakujua Mshomoroni wameelezewa nini. Baadaye sasa ndio kumekuja fanya nini? Kupambana. Ombe. Imesihi Mtume swalla sallam alikitawadha, tena asema amemuona Mtume akitawadha akiosha mara tatu. Huyu sema sisi tumeambia fulani amemuona Mtume akiosha mara moja. Lakini kama walinena walimuona msikiti Shibu tungekuwa tatizo. Lakini utakuta huyu alimuona Shibu, huyu alimuona Azhar, huyu alimuona Jondani. Umenifahamu? Sasa hawana makosa wao, kwa sababu kila mmoja ameelezea alivyosikia na alivyoona, na si wote kwamba saa zote walikuwa wakihudhuria pamoja. Sisi iko hadithi ya kuwa kuna sahaba alikimwambia ndugu yake, wewe sasa nenda, mimi nenda fanya kazi, kasikilize darasa ya Mtume. Kesho wewe utafanya kazi, mimi nitakwenda kufanya nini? Kusikiliza. Kile tutakachokupata tutakuwa tukigawanyiana. Sasa ni kweli huyu atakayokuyapata huyu, bila shaka huyu itakuwa nini? Hakuyapata. Atakayokuyapata huyu, huyu hakuyapata. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mahala sangine akielezea kwa wadhi na tukio vile ilivyo. Alokuwa kwenye siku za baridi akielezewa masala yanayohusiana na baridi, tukio lile lile siku za joto alikielezea kwa namna ya tukio lile ambalo kwamba latakiwa siku za joto. Wajua kiongozi ni yule ambaye kwamba aweza kwenda na matukio yalivyo, sio yeye aweke tu potelea mbali shauri yake. Uislamu haukuja namna hiyo, na itakuja hapa inshallah taala tuelezee ma hiya alqiyada, uongozi ni kitu gani na kiongozi atakiwa vipi. Mimi nitakuzungumzia wewe kama Muislamu. Tukizungumza kiongozi hatuna lazima ya nchi. Wewe tu kuwa kiongozi kwenye kazi yako, kiongozi kwenye nyumba yako, kuwa tu tosha hayo. Usimtake mtu awe, jitake wewe uwe kiongozi kama kiongozi. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelezea matukio tofauti tofauti kwa sehemu tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Ndipo pale sasa ukakuta kuna hadithi yaelezea hivi, kuna hadithi yaelezea hivi, tukio lile lile moja. Hii ya kwanza. Ya pili, pale tunaposema hii hadithi ni sahihi, ni kwamba yule mzungumzaji ile hadithi amezoea kuzungumza ukweli, lakini kwani haiwezekani azungumza ukweli siku moja akateleza? Ha? Jamani, mimi nauliza nyinyi, yule ayezungumza ukweli haiwezekani siku moja akateleza? Kwa hiyo yawezekana. Kwa hiyo sisi ni itikadi tu tukasema hii hadithi ni sahihi, yawezekana hiyo sahihi ndipo alipoteleza, lakini kwamba sisi tumemzoea kila mazungumzo yake ni sahihi, na hii pia tukasema ni sahihi. Na yule azungumza urongo hawezi siku moja akasema kweli. Sema salala, jamaa mmewadanganya sana, leo nitasema kweli. Lakini kwa kuwa tumemzoea kila akizungumza usema urongo, mpaka ile hadithi ambayo kwamba ni kweli na sisi tukaisema hii ni sababu. Hakuna mtu aliyejiwa na mtume akamwambia hii ai urongo sikunena mimi. Urongo wa hadithi si maana yale mazungumzo yenyewe ni urongo, ni maana aloyapokea ile hadithi ni mrongo, ndo tukaifanya na ile hadithi ni.
Lakini yaweza kuwa ule mrongo wakati huo amenena kweli. Tumefahamu? Wakati sisi tunaposema hadithi hiyo ni hadithi dhaifu, si maana yale maneno ndio dhaifu, maana wale wapokezi wa ile hadithi ni wapokezi ambao wana sifa ya udhaifu katika kupokea kwao. Na pale tunaposema hadithi hii ni sahihi, si maana yale maneno, ni maana wapokeaji wa yale maneno ni wapokeaji ambao kwamba upokezi wao ni sahihi. Kwa sababu uhakika wa mambo twaweza kujua ni wewe ulale wote umuote Mtume umwambia, ya Rasulullah, ni kweli kuna hadithi umenena kadhaa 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 kadhaa? Ni kweli. Ni kweli hadithi fulani hukuisema? Ni kweli sikuisema. Basi kwako wewe, na haiwi ni huja kwetu sisi useme mmemwona Mtume usingizini, kwako wewe ni huja. Lakini sasa sisi tutatukua fulani huyu namna gani akizungumza, zungumza kweli. Kwa hiyo tutayasema maneno yake ni kweli kwa kuwa yeye akizungumza huzungumza kweli. Fulani mazungumzo yake ni vipi? Huzungumza urongo. Kwa hiyo tumeisema ile hadithi ni dhaifu kwamba huyu upokeaji wake una udhaifu katika kule kupokea kwake. Lakini yaweza kuwa ile hadithi dhaifu ndio ikawa ndio ni kweli kwa wakati huu tu, hii moya alinena kweli, na huyu tulioifanya ni sahihi, yaweza hii kwa wakati mmoja ikawa si sahihi. Ila pia huangaliwa na ile sentence. Je, Mtume aweza kunena maneno kama haya? Kuna maneno mengine yanarakaka madhaifu. Mathalan mtu aye kwenye hadithi aelezee Mtume, hata kwenye hadithi Mtume amesema wachezaji bora akhiru zamani watakuwa kutoka Brazil. Sultayua tu maneno kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuyazungumza. Yaani Mtume haya tuzungumzie kuhusu wachezaji bora watakuwa kutoka kwenye nchi gani? Haya hata hayana tamu. Hata kuyazungumza Mtume, hata shekhe hawezi kukaa kujadili mambo kama haya, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba hayapeleki mujtamai mbele hata kidogo. Kwa hiyo badala kuangaliwa ile hadithi ni sahihi haitoshi. Waweza kuwa wewe ni Bukhari ni Muslim, pia tutaangalia ile alfadh, matamshi uliyozungumza. Matamshi haya watakuwa ni mtumi, hata kijiprofesa. Manake leo profesa atakao kuidai hawezi kuzungumza ibara zizungumzao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata msomi tu wa kikawaida hawezi kunena matamshi kama haya, hayaingiliki akilini. Vipi atayanena Mtume maneno kama haya sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kwa hiyo urongo wa kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni urongo mbaya sana. Urongo aina tatu. Alkadhibu ala nnas, ni kuzungumziana urongo sisi wenyewe. Tukome hapa, kesho inshallah tuangalie sisi huzuliana urongo aina gani, na urongo wetu sisi una vigawanyo vingapi. Manake kwetu sisi ndo kuna kumzulia Mungu, hakuna ndia, huwezi kumzulia Mungu, hakuna mahala itasema ni lazima umzulie Mungu hapa. Yaani wewe uizue aya kwa ajili ya maslahi, unene mmemtetea Mungu, mmemtolea aya. Au umzulie Mtume sallallahu alaihi wasallam, umzulie hadithi, unene mmemtetea Mtume, hakuna. Lakini sasa tutabaki tabaka sisi kwa sisi. Je, urongo wetu sisi kwa sisi kwanza ni upi na uko aina ngapi? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kabla ya kuanza, naona wengine waja karibu sasa hapa, kuonyesha kuna masala magumu leo. Hapa kuna swala limeulizwa kupitia kwenye Facebook. Auliza Nabii Allahi Adam, ule mpangilio wa kuwa alikuwa peponi kisha akateremshwa ardhini ulikuwa tayari uko kwenye program au ulizuka tu baada ya kule ule mti sasa baada ya kule ule mti kawa sasa ndio atolewe? La, kwa Mwenyezi Mungu hakuna hilo. Mwenyezi Mungu hayakuumba wewe, ashakupangia kila kitu. Mwenyezi Mungu hayakuumba wewe, ashakupangia kila kitu. Wewe utakuwa kadhaa, hakuna lisukao ghafula, mara ghafula imekuwa kadhaa, mara Adamu ghafula imekuwa kuishi ardhini.
Ilikuwa ni system ile. Yeye Adamu alikuwa hayui kama ameshapangiwa atakuja ardhini, lakini ni kitambo Mwenyezi Mungu, inni ja'ilun fil ardhi khalifa, au sio? Sasa ikiwa wewe ja'ilun fil ardhi khalifa, Adamu umempangia kuishi mbingu peponi, hoyo khalifa atakuya kisha umbe tena mwingine wa ardhini, ilikuwa ndio hoyo hoyo. Muone, kabla ya kumuumba aliwaambia malaika yaje, inni ja'ilun fil ardhi khalifa, mimi nitakumweka khalifa katika ardhi. Qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Muona ufisadi na kutawanya damu vitu tofauti. Kutawanya damu ni moja katika ufisadi, kutawanya damu ni moja katika ufisadi, lakini man yufsidu fiha wa yasfiku dima, atafanya ufisadi hatotosheka tu na atatawanya na damu, yani ufisadi plus kumwaga damu. Ndio malaika walielezea kuwa sisi sifa zetu tutakuwa ni hizi mbili, man yufsidu fiha, yoyote muona ule anaofanya ufisadi ameafiki neno la malaika, na yoyote ambaye haafikiani na ufisadi ameingia katika lile neno la Mwenyezi Mungu, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kuna mambo hamuyajui nyinyi, mwaona kila atakayekuja ni fisadi, lakini kuna wengine watakuja wao kazi yao ni kusuluhisha. Kwa hiyo kila anayepiga vita ufisadi, kupiga vita ufisadi kwa kisharia, sio kupiga ufisadi kwa kupitia serikali. Hizi serikali ukisikia kupiga ufisadi sivyo inavyosema sharia. Sharia na wallahi, serikali yoyote lao ikaweka kupigana na ufisadi kwa mujibu wa sharia, wallahi utaondoka ufisadi. Lakini waweka ufisadi kwa mujibu wa kutaka wao, si kwa mujibu wa ulivyosema sharia, upigani upingwe ule ufisadi, hauwezi kuondoka. Kwa hiyo Adam Mwenyezi Mungu alikuwa ameshampangia pale ni transit, lakini kuanzia kitambo ilikuwa ameshapangiwa inni ja'ilun fil ardhi khalifa, aje zake ardhini. Naam, liko lingine?